To proceed with the program. Thank you.
Asanti Mheshimiwa Wandayi. Hamjambo wote. Mimi nataka kusema mambo matatu kwa sababu viongozi wako hapa na wale wameitwa wote wamezungumza kulingana na mahali umetoka na mahali unawakilisha. Naitwa Mheshimiwa Aladwa nikitoka kaunti ya Nairobi. Mambo yangu ni matatu. My party leader, kwanza hii mambo ya kunegotiate na watu ambao hawajielewi, na nimesikia watu wameongea hapa na watu ambao hawajielewi waoni mbele. Kwanza tuko disappointed kwa mambo ya Monday wakati uliahirisha maandamano. Hiyo lazima tuseme. Next time wewe kwenda kuahirisha maandamano, wewe ongea na hao, tuwache tupambane huko wa street. Hao watu waelewi lugha ingine. Hata mkisema mchague komiti watu 20, hata milioni 1 hawatasikia. So lugha ya kusikia, na nasikia wengine na kutukana kama Gachagua, mtu ambaye hata koti imeangalia left, longi imeangalia right, hata kuvaa jui, na anaamka na mdomo wake kubwa anatukana kiongozi wetu ambaye alienda kwa ballot. Sisi wajumbe tumesema, na mimi nataka wale wajumbe wako hapa, Mheshimiwa President wetu, watu waamuke. Si wakisikia president ako mahali fulani na Martha Karua na Eugene wanakimbia hapo. Saa maandamano hawako. The next maandamano party leader tunataka ikuwe coordinated. Kuna vijana hapa wana groups hapa Nairobi. Inakuwa disappointed, maandamano kisha hawajui wanaenda wapi na wanatoka wapi. Na wamesimama na wewe. Tunataka tuwe na proper organization. Vijana wetu wakimaliza tunajua amepigwa risasi, huyo ameumia, huyo amefanywa hivi, ndio tunajua tuna collect watu wetu wale wameumia. Inakuwa vibaya sana, tumemaliza maandamano, watu wetu hawajui mahali pa kuelekea. Baba, watu wanakupenda. Mambo ya kuahirisha mambo achana nayo. Wacha tupambane. Watu tu wapambane. Wangapi wanaunga mkono? Ya, hiyo ndio feeling ya watu na ndio mood ya watu. Wewe kwenda kuahirisha, uliza Martha, uliza Eugene, mkikubaliana kwa room huko ni yenyu. Mkitoka huko nyinyi mnyamaze. Wacheni watu waende kwa street. Ya mwisho, hapa hakuna mtu muoga. Hapa hakuna mtu muoga. Saa hii tena nasikia wamefukuza mama ambaye ni wa jamii yetu kutoka Western, DG wetu wa NYS, Madam Sakwa. Mama Asha Juma amemfukuza kazi saa hii asubuhi kwa sababu alikataa kufanya mambo ya deal yake ya kufanya tendering. Wamefukuza huyo Mluya mama, na Waluya wako huko kubwa, wako huko Kenya Kwanza wamenyamaza. Na huo ni mama yetu Mluya amefukuzwa kutoka Vihiga County. Tunasema watufukuze wasitufukuze, tunangoja baba kwa president atuteue tena. Na sisi tunajua kwa Mwenyezi Mungu baba atafika mahali anataka kukua. Na mtu muoga hapa, mtu muoga hapa aende kwao.
Asante.
Baba, kuna wajumbe, nikimaliza, wajumbe wana heshima na adabu, hata wa ODM. Saa zile uko mahali wanakuja kujipendekeza, saa maandamano wanajificha, maandamano kisha wanakufuata. Kama ni maandamano, iwe maandamano. Tukiongozwa na nani? Na Wandayi. Tunaona kila mtu Wandayi weka register, ndio hata siku ya nomination wapewe wale wamefanya kazi.
Haya.
Kuna wajumbe huko vile umesikia kama Lang'ata ameenda, Game ameenda, si wapi ameenda. Baba, rudisha makucha yako, fukuza watu kwa chama, toa watu kwa chama, tuende by election. Mimi niko tayari kuandika tena barua hata kama sina cheo kubwa kwa ODM. Mungu awabariki.
Haya, asante sana, asante sana.
Wakenya hoye! Wakenya hoye! Baba na Mama Martha, viongozi wetu, itifaki zote zikiangaliwa. Ndugu zangu, mimi nataka kusema kitu kimoja tu, ya kwamba imefika wakati sasa ni lazima hii serikali ya Kenya Kwanza ianguke. Hawana njia yoyote ya kufanya kisheria kuweza kuchukua yule mbunge mmoja Ambaye sisi tuko naye pande hii akiwa ni mbunge wa Jubilee, na Jubilee kama mnavyojua iko ndani ya Azimio. Hivi sasa wanaanza kuchukua watu wetu wakisema kwamba wanaweka kwao ili waweze kufanya lile jopo la wale wabunge ambao tumechagua.